Yote kwako Yesu Mwokozi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mapastori wote wasimame, pia wamama wa vyumba, tuzunguke hapa tukafanye hizi baraka. Msaidiane kumketisha polepole pale.
Na wasaidia wenzako,
Kasache maua ase.
saidia wenzako.
Asante. Mketishe kwa magoti polepole pale. Bolo.
Nataka kupokea baraka zake Mungu, nataka kubatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Kwa Roho Mtakatifu tabia yake
Aliahidi kupata Roho sawa sawa
aliahidi mimi kupata Roho sawa na bahari, sawa na bahari, ni neema yake
sawa ni neema yake anileteayo, anayonijaliza, anayoniponyesha, ni Mwokozi wangu, asifiwe sana.
Mwokozi wangu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Watusomee Wafilipi 1 mstari wa 6. 1 mstari wa 6 wa Filipi.
Filipi 1 mstari wake ni wa 6. Tunasoma katika jina la Yesu. Kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza na mstari wa 6. Neno la Bwana linasema hivi: nami niliaminio ndio hili, ya kwamba yeye alianza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Amen.
Amen. Biblia inasema ya kwanza, yeye aliyeanza kazi njema ndani yako ataimaliza hata siku ya Yesu Kristo.
Amen.
Siku ya Yesu inayotajwa ni ile siku atarudi, ni hapo utakutana kichwa naye, sababu kuna wimbo unaosema ya kwamba tutawaona wote, tutawaona wote. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu sasa kazi hii tunayotaka kufanya hapa, hao wenye kuzunguka ni mashahidi wa Mungu. Hao wenye kukuzunguka hapa ni mashahidi wa Mungu kwa kile tutakachotenda hapa, kwa kukuweka wakfu kwa ajili ya huduma. Tunakuombea kwa ajili ya kazi, tunazindua kazi za Mungu ndani ya maisha yako. Ndio ya mafuta tunakumwagia.
Amen.
Hatukumwagia mafuta ya mtu anasema oh, mimi nakuwa askofu. Hapana. Tunazindua kazi ya Mungu ndani yako. Nani bakitangiro yalukole ibiki wabi undi wangi ibiki wenyewe wangi. Sisi tulitangulia, mimi nilimwagiliwa mafuta mwaka wa 59. Wale wazee wa Misabio wakanimwagia mafuta. Wakasema hii kazi mpaka kufa kwako. Na ni hivyo. Nakuwa na vijukuu, nilishahudhuria ndoa za wajukuu ya watoto yangu. Na mimi hii kazi ndiyo kazi. Na wewe dada, kazi hii tunayoifanya hapa ni ushahidi tosha ya kwamba Mungu amekuita ili akutumikishe. Amen.
Amen.
Akutumikishe, na ndio maana tunapenda bwana yako awe hapa au anasikia hii ushuhuda yetu mbele ya mashahidi wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ah, Na kutombokea unatoka kwa kazi, pastor atakuwa shahidi wako. Oh, utaona ni roho suku. Atakuwa shahidi wako. Bwana asifiwe. Alafu sasa hivi nakaribia muda wetu wa kumimina mafuta, tukisoma katika barua ya kwanza ya Paulo sura 2:27. Soma pale ndugu yangu.
Paulo,
Barua ya kwanza ya Yohana.
Yohana wa kwanza,
Barua ya kwanza ya Yohana 2:27.
waraka wa kwanza wa Yohana
2:27.
2:27, Biblia inasema hivi, 27, Biblia inasema hivi: nanyi mafuta yale mliyopata kwake yanakaa ndani yenu,
Ndio.
wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Amen.
Bwana asifiwe. Mano mauta muli musukulilo ali mikecha imtema wa mama. Uki mtema to ete washa uwe. Umubana kilombela mwachimi anawela weni bo bikombe na masani bichole mwekwenda yo. Wakini lume nayo nachana na wanashika bana mtu wapo. Basi bombwela ni mada kyale yano atoni nibo mbombele tata na wewe wanishuku banyu ndaichuli masani. Basi nombele ulio chini Mungu mbwela nibo mumo muli mwana wa ng'ombe na uki mwana obuto mwechi wa mwenji tarehe 18. Ini waombe maule aba ubuta mtu tarehe 18 wande nchino tarehe Mungu wa mbwela echo. Basi uya mama sila tarehe chichula abuta. Acho mbwela ni tata namone na Mungu Mulungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka wabwela vene vene. Nabuta ndumiana. Tarehe 18 chachumbichi. Nambwela ntere. Mano mauta matolu sukulilo tamaruhusu betu ichimba. Maruhusu betu itenda vene vene. Ini mano muli musukulilo ma. Okenje abana nabo babu. Ule anana bali mutenda vene vene. Bwana asifiwe.
Amen.
Bo enge ileo mtwana chungama inwa ule. Tuolo etenda muyoso wani wela kalungama bino. Biblia ya ema tu eti vivyo. Mizani 25 mchinji wa yenda soma tata. Yaungama no washiwa ekalula msaundila. Ndio sasa tena ndio sasa di. We. Wenda mbandu wa Mungu uyaka na wana wabashikali kuku. Soma bwana.
Biblia inasema Methali sura ya 25 mstari wa 9, ujitetee na wenzako peke yake, bali usifunue siri ya mtu mwingine.
Asante. Tuwe wa Biblia. Achungama ule ubole chala ya Mungu mbele yake. Bila byaungama byalakilwa ucha usho mbona bya uchala lungi bya so mirende mitwa ya mnyonga lungi. Ubuli chala ya Mungu mwe. Waungama ule ibahona. Bwana asifiwe. Asante sana. Sasa wewe tambala mtu. Senano mwana wewe. Indeta hapo. Kangula Kutoka
Bara bamubuda mapicha baye kinuma.
Kidogo
Mama vina yenda kutoka mama vina sasa nde mokelo meso muhisa meso ndola na wale alo. Bwana asifiwe. Soma Kutoka mama vina yenda mchinji wa mwenji yawe aruhusu esutumisele maombi.
Soma Kutoka.
29:7.
Ndipo utakapotoa hayo mafuta ya kupaka na kummiminia kichwani mwake na kumtia mafuta.
Basi sile.
Kristo anakuita
Kuita wende mbio usichelewe, macho yako uyainue, kwani Yesu
Bwana Yesu
Hakuna kisichowezekana kwako. Tazama Mtakatifu, kwa kazi yako amepakwa mafuta kwa ajili ya kazi ambayo umeitiwa. Na sasa Mtakatifu, Mungu wa kweli, utaendelea kumjalia, utaendelea kuwa pamoja naye, utaendelea kumsaidia kazi zote ambazo umempa Bwana zifanikishwe na wewe Yesu Kristo.
Hekima
Tunafunga kila nguvu za giza, tunafunga kila nguvu za maovu
katika mkono wako uliomchagua Bwana uambatane naye katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo. Ambatana naye maishani mwake mote, umemtengeneza Yesu kufanana na sasa Bwana umemweka wazi kutenda kazi yako, Bwana umuongoze kazi utaifanya wewe katika jina la Yesu, na yeye atakuja nyuma.
Ndipo Musa amesema ya kwamba usipoenda nami sitaenda Bwana. Ukamwambia Musa kwa neno lako mbele za Musa, Mungu uende naye Baba, umuongoze,
Mpe ujasiri, mpe hekima na ufahamu wa kutenda kazi yako katika jina la Yesu Kristo.
akusikilize wewe, akusikie wewe, aite wewe wa kazi. Bwana, wewe ndio Bwana wa kazi.
Kila unapopata majaribu atakuwa wewe Yesu Kristo.
Musa akamwambia Joshua ya kwamba
Tunasema asante Bwana, wewe ni Bwana katika maisha yake, amekuchagua kwa kutumikia Bwana, usimwachilie, wewe pamoja naye kwa kazi yote ambayo atakwenda kuifanya Bwana, umefanikiwa na wewe katika jina la Yesu Kristo.
Mungu kamwambia uwe ni Mungu wa hodari, acha kivuli chako Bwana, kikufunike.
Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, haushindwi na chochote kile.
Kivuli chako Bwana iwe ni mwamvuli wa kumlinda kwa hali yoyote, kwa hatua yoyote atakaloshindwa, acha ite mbingu.
Na ndio maana Bwana tumemweka mikononi mwako kukuamini kwamba Bwana nguvu za Roho zitende kazi ndani mwake.
Leo Mungu anajibu kwa kuhani.
Kila utakachokiona Bwana kiwe kimebarikiwa na wewe. Fungue macho kuona, fungue masikio ya kusikia, asikie sauti yako na ajue atakapokuja mbele yako katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, mwaka macho
Tunamweka mikononi mwako katika jina lako.
aongee kile umemruhusu aongee.
Umeonyesha anayeweza na anaweza kuyafanya. Bwana, umempa uwezo wa kuponya magonjwa ya kila namna, umempa uwezo wa kila kitu katika jina la Yesu Kristo.
Utawala ni wewe na mafuta ni mamlaka.
Mtawale mwana wa Mungu, haya mafuta ni marejesho ambayo umempaka kwa ajili ya kumpa uwezo wa kufanya kazi yako katika jina la Yesu Kristo.
Mafuta ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe Yesu Kristo. Mafuta ni Mungu na Mungu hajawahi kushindwa. Acha mafuta ya hekima, mafuta ya mamlaka ya kung'oa mizizi ambayo imepandwa kwa Waisraeli wote, itende kazi, itende kazi, ionyeshe ya kwamba ni Mungu anatenda kazi.
Tunaamini ya kwamba mwana wa Mungu umempa hekima ya kufanya kazi yako. Bwana Bwana, umsaidie, mtunze Bwana, atende kazi yako kama mapenzi yako yalivyo katika jina la Yesu Kristo.
Lakini kama uko Bwana mabwana, hata watapima hawataweza, kwa maana ni wewe umempaka Baba, katika jina la Kristo Mwokozi wetu.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Tata le mwikulu
Amen.
uno mwana loelwa lucha anye lunkangulele makila mabomona mwake mimba na mibunde yose. Yesu luhelo luno lucha anye ulubuto lwake abote ba mlume abote ba machi ombe yangene ananyata bilende atalakane na mikoko asulu ta ole chibe ele mobe mabo ota ena ono tolwa na mto ono mwana twamsika mobe mabo kerubi chilale mwake busuku na mchoba Bulinda bitanga byose wila wisola mchina lya Yesu. Amen.
Amen. Aliye kwa kamwe mateka na shetani.
Oh, hawezi kutekwa kamwe mateka na shetani.
Aliye na uwere kwa Bwana hawezi kutekwa kamwe mateka na shetani. Kwa Bwana hawezi kutekwa kamwe mateka na shetani.
Aliye na huyo Roho wa Bwana
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.